Mwanaume siwezi eleza kirefu, wacha niseme. Makuhani wazee na baraza walimfunga Yesu na kumpeleka kwa Pilato mbele. Pilato anaweka huru Baraba ili Yesu ahukumiwe, asulubiwe. Ni kweli walimpiga sana, ni kweli aliumia sana, si kwamba alikosa uwezo wa kuwazuru. Alitaka atimize agizo, tuwe huru. Walijidai na kujinadi, wakijua wamemuweza. Vazi lake wakalinadi, wakamcheka na kumbeza, wakampandisha msalabani, msalabani. Na ilipofika saa 9 akakata roho. Maajabu yakajiri, yakajiri, walio wafu wakarudishiwa zao roho. Pazia la hekalu likapasuka, nchi ikatetemeka, kiza kikazizima, na ndipo wakasema alikuwa mwana wa Mungu. Deni, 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 nimelipiwa deni. Passover, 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 Yesu amefufuka. Passover, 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 Yesu amefufuka. Passover, Passover, Passover. Siku ya tatu baada ya kifo, siku ya kwanza ya juma baada ya Sabato, asubuhi na mapema, Maria mama wa Yesu anakwenda kaburini kupaka mafuta mwili wa Yesu. Alishangaa kuona jiwe limevilingishwa mbali na mwanaume hayupo kwenye kaburi, na malaika akamtokea, ndipo habari